Sani.
Mkude, nitakupigia.
Na kuna jambo la umuhimu nataka tuongee.
Nitakupigia, nimekamatwa.
Umekamatwa? Nani aliyokukamata?
Trafiki amenikamata.
Kisa?
Sina leseni.
Mpe simu niongee naye.
Huyo hapa.
Halo.
Halo, habari?
Safi. Sasa bwana,
Ndio.
nasema hivi.
Nakusikia.
Na mtoto wa dadangu wewe. Kamaliza 6 juzi.
Sawa.
Ndoto zake traffic unamsaidiaje?
Mkude, sikia sasa.
Stani.
Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
BWAKILA, uko wapi?
Anko. Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi we ulivyotoka shati pale silioni umeiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Mjomba, shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Niambie. Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Stani.
Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Hayo ishatiki washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile.
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
Kuhusu mipango.
Hali ya baba yako huko.
Baba.
Babako huko hali mbaya, figo imefeli.
Figo. Ndo asubiria enza wakope afu anafelifeli mafigo. Kwa hiyo
unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
Sina takiwa ya sasa. Bei gani?
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii nilokopa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani laana ya mzee naiona, lakini bora nipate laana tu.
Mkude.
Simba aka Mituni Chakalabote Govindala yaya Bruce Lee nyau.
Hivi unafahamu kwamba ni mwaka wa pili sasa tangu BWAKILA aanze shule?
Hiyo mbona naelewa mwaka wa pili huu toke alivyoanza. Vipi kwani shule imehamishwa?
Shule ihamishwe vipi na wewe? Mimi nazungumzia miaka miwili ninayotoa pesa, lakini imekuwa kama natupa pesa kwenye shimo la choo. Kwa nini? 2 years kweli?
Yaani kuhusu hizo 2 years, sio kwamba wewe ndio umeanza kusema naye. Kila siku mimi naongea naye BWAKILA. 2 years we kuwa makini na 2 years. Kwani 2 years nini eti?
Miaka miwili na wewe, hebu acha ujinga.
Sasa BWAKILA ana kichwa gani miaka miwili? Usielewe ngeli. Jamaa miaka miwili.
Labda yani hayo maswala ndio uongee naye wewe mwenyewe. Huyu hapa ongea naye.
Mpe simu maana huu ujinga sasa.
Ongea na babako.
We Nguchiro.
Sema ngedere.
Wewe. Wewe uboya gani mpaka wenzio wanakukaba karibia na nyumbani kwako?
Bwana, si unajua nimerudi bila gari, alafu ilikuwa usiku na umeme ushakatika.
Wewe ni mpumbavu mpumbavu wewe. Wewe mlegelege wewe. Siku nyingine wakikukaba nipigie simu.
Sasa nikupigie ili iweje?
Piga nisikie sauti zao.
Alafu ukishasikia.
Unajua mimi nikijaga mjini kuna wauni wanitaga itaga huko.
Aha.
Ndio nijue kabisa sauti. Sio nakuja mtaani naenda kumbe wanao kukaba.
Anko.
BWAKILA.
Kamwene.
Ushaanza mambo yako.
Kamwene.
Kamwene.
Unalogage.
Makasi.
Ni makote ya ndoto hiyo mjomba. Kama utajiri inabidi uwe tajiri. Yaani unaokota mihela mpaka mihela. Kila unapojaza mfukoni haijai. Umeenda kukodisha fuso umejaza mihela yote. Halo mtoto hii jamani.
Yaani ninapopendaga ndoto zako huwaga zinakuwaga za kweli tupu.
Eti umejaza hela kwenye fuso. Mbele kidogo mfuso si umepata ajali umetumbukia kwenye mtaro. Mmekufa wote.
Nini wewe?
BWAKILA.
Baba.
Wewe kwa nini mjomba wako akikupigia simu unamuongelesha maneno machafu machafu?
Mjomba? Mjomba gani?
Hakuna mtu anayekupigia simu afu unamjibu shortcut.
Yupi anayenipigia simu? Au yule anayenipigia na mlevi mlevi?
Huyo huyo. Mjomba wako huyo na mamako baba moja, mama moja, ila alikuacha ukiwa mdogo. Sasa kupiga umheshimu, ache maneno ya karakara.
Ndugu yake na mama yule.
Ya. Na mamako baba moja mama moja.
Sasa mbona mjomba yenyewe kichwani kama hamna kitu?
Ah, kusikia sasa maneno gani unaongea?
Nimekusikia bwana. Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu. Ah, sio hivyo. Shikamoo mjomba.
Weza, na mimi na wajomba zangu pumbavu.
102.9 EFM Kigoma, Kigoma.
BWAKILA.
Mjomba tena Stani Bakola.
Kumbe wewe nikutumaga maji ya 1000, ile 1000 unabania, alafu unaenda kunichotea maji ya bomba.
Basi hivyo kakwambia Abdalla Ismaili.
Wewe umejuaje kama kanambia Abdalla Ismaili?
Silopolopo ile domo lake lopolopo.
Kwa hiyo kweli.
Eh?
Kwa hiyo kweli.
Eh?
I am a disco dancer pampapara. Sani.
Niambie.
Marekani bwana raha sana kuishi.
Sana.
Lakini kila unayekutana naye kama kalogeze hawa kuongea Kiingereza, basi ninavyojificha ficha napata tabu sana.
Sasa hiyo si ndio lugha yao?
Eti.
Sema wewe ukiwa na nia utaijua tu.
Alo, mtoto yule kanililia ningekuja naye.
Nani?
Si huyo nia uliosema?
BWAKILA.
Anko.
Kenge kwa Kiingereza anaitwaje?
Mamba.
Acha ujinga basi.
Ujinga gani sasa? Kwenye msafara wa mamba.
Kenge wapo.
Sasa.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya, hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfute kwanza.
Umfunde?
Mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
Wasapo.
How are you?
Ni we nini sasa?
I heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti.
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liose.
BWAKILA wewe unajitoa akili eh?
Najitoa akili.
Eh.
Forward.
Tuseme hili swali la 11 umeshindwa kujua binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ah, ugomvi sitaki, kuna kio hapo jiangalie alafu unipige. Baba.
Kinachokuchekesha baba baba, wewe kila siku baba baba tu hivyo, hapo umejaa upumbavu. Aya, shida nini?
Nasikia mama mmegombana akakupiga ngumi ya jicho.
Ya. Kwa hiyo yeye kachukulia ufali, anajiona kala shidima tumla, sio? Kanibahatisha.
Nakubahatishe vipi wewe? Upo ngangali wewe, kila siku napigwa wewe.
Aha, kwa hiyo yeye mimi ninavyomkunyugaga ninavyomkabaga roba anakwambiaga.
Kwani wewe ulivyopigwa uliniambia?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.